La furaha na tupige makofi, vigelegele, akina mama inapendeza, makofi mengi mengi na vigelegele wakati viongozi wetu wanaingia. Naam, tukiwashangilia namna hiyo wakati wanaingia. Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi, makofi mengi mengi. Karibuni sana viongozi wetu wakati wanaingia.
Na kwa heshima ya chombo chetu, ili tukamlete akatusemee salamu zake na kutukaribishia mgeni.
Asanteni sana, tukae. Tanzania yetu, amani kwanza. Shalom. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa kaka yetu mpendwa Alhaji Jumanne Sajini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ukimwakilisha leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mchungaji Elias Silayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Askofu Israel Gabriel Maasa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Dr. Abdulrazak Amir, Mheshimiwa Mchungaji Fupe, mjumbe katika kamati ya maadili na mkurugenzi wa idara ya dini JMAT, Sheikh wetu Sheikh Talib Ahmed Abdullah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini JMAT, Bi Fatma Kikidis, mratibu wa taifa wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, na leo umetuambia umekuja na Mr. Tumefurahi kumuona kaka yetu Shabir, Mchungaji Krostasila Kalata, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo hapa, waheshimiwa wachungaji, namuona pale mchungaji Amani Limo yupo, mchungaji Temba yupo, Askofu Sindano, Askofu Maboya, Sheikh Juma bin Siddiq, Sheikh Seif bin Siddiq, Sheikh Abdu, masheikh wengi mko hapa, wengi wengi wengi, wachungaji wengi wengi wengi, siwezi kuwataja wote, kutoka Arusha, kutoka mikoa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sina la kusema zaidi ya kufanya ile kazi niliyopangiwa. Kama unavyofahamu kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya ambayo inaundwa na viongozi wa dini na wale wa mila. Viongozi wa dini kutoka katika madhehebu mbalimbali. Viongozi wa dini tunao kwa maana ya Masuni, Mashia, Singa Singa, Mabudha, Bahai, Hindu, Ibadhi, Roman Catholic, CCT kwa ujumla wake, Pentecost, Sabato na viongozi wetu wa mila na wengine mbalimbali, ndio ambao kwa pamoja wanaunda jumuiya hii, na leo wote wako hapa. Malengo yetu yakiwa ni yale yale ambayo wewe umeyasajili, kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali katika swala zima la amani na maridhiano. Mimi ninachoweza kufanya leo, kwa kuwa mengi yamesemwa, na ninashukuru heshima mlionipa, na kwa wale ambao wamenielezea kwa namna wanavyonijua, nawashukuru sana kwamba yote haya ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa pamoja tuendelee kuifanya Tanzania kuwa ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kama ilivyoelezwa na makamu mwenyekiti, ni siku ya kuzindua zile idara, na idara zetu tumeanza na idara nyingi kidogo, na kuzichunga idara nyingi hizi si jambo rahisi, lakini kwa sababu ya mapenzi ya wana jumuiya tunaamini kwamba wataendelea kujitolea katika kujenga jumuiya, lakini kujitolea kwa ajili ya taifa letu. Sasa nitachoweza kufanya leo ni kuwataja wale wajumbe wa hizo idara, lakini nitawaomba pia baada ya kuwataja kila idara ije hapa mbele kwa ajili ya kutambulika zaidi. Nikianza na idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Mkurugenzi Ayubu Joseph Sanga aje hapa mbele, msimame hapa mbele muonekane. Bi Fatma Frederick Kikdis, Bwana Riaz kutoka Meman Jamaat, Gospel Gabriel, msimame pale aliposimama mkurugenzi. Zoezi la picha litakuja baadaye, lakini mnaweza hapa kuwaona hapo, wanaonekana sawa sawa, au pandeni hapa juu, kamera zimewaziba, pandeni hapa juu. Malek na Shaban, Godluck Manga, Hamis Kerenge Masasa, Yasin Saidi Masenga, Mohamed Wasim Chak, Lotship Elizante Laiza, Abdulaziz Mshamu Mshamu. Mheshimiwa Waziri, kama tunavyojua chombo chetu ni cha kitaifa, kuna baadhi ya wajumbe wanatoka mikoani. Kwa hiyo wengine wametoa udhuru wa kutoweza kufika, zikiwemo pia sababu za uwezeshwaji. Bado hatujakaa sawa sawa. Kwa hiyo wale ambao waliweza kufika wameweza kujitolea, lakini wengine wameshindwa. Kwa hiyo hii ni idara ile ambayo ndio idara ya mipango na fedha. Nadhani hata sura mnaziona ni sura za fedha fedha, sio? Mkatutafutie fedha kwa ajili ya jumuiya hii. Asanteni sana. Nitaje idara ya ustawi wa jinsia na maadili. Mama Teri Suza, mkurugenzi, aje hapa. Bi Mariam Tambo, naibu mkurugenzi. Ashley Hansi, mjumbe. Johari Kindole, mjumbe. Mchungaji Imani Baigima, mjumbe. Fatuma Abebe, mjumbe. Waje hapa wale ambao wameweza kufika. Ustaz Saidi Kipalo, mjumbe. Lela Riazi Banji, mjumbe, pia unasomeka huku. Subira Mwakibete, mjumbe. Chief Antonia Tonisiza Sangali, kiongozi wa machifu Tanzania. Mwanamkasi Nyabange Makere. Hii ni idara ya ustawi wa jinsia na maadili. Ni idara muhimu sana. Bado mama hujafika. Kuna mwingine anakuja. Idara ya ustawi wa jinsia na maadili ni idara muhimu sana. Mama Teri, tunakutegemea kulivusha jahazi hili. Asante sana.
Tunaweza kukaa. Ndio ulezi wenyewe. Idara ya habari na mahusiano na uenezi, mkurugenzi aje Aisha Mpatila, naibu wake ni Gospel Gabriel, naibu mkurugenzi. Bi Amina Mkumba, mjumbe. Janet Zambi, mjumbe. Kuna wajumbe wengine wako nje ya nchi na wanafanya kazi za jumuiya. Bi Esther Zabron, Esther Zabron mjumbe. Eben Elias Silayo mjumbe. Pesi Panga mjumbe, wengine ndio wako nje ya mkoa. Bi Zubeda Makame yupo kwa niaba yake Zubeda Makame mjumbe. Farida Maseneka, Farida Maseneka wako Arusha. Anisa, Bi Anisa Halfan mjumbe. Bi Anisa Halfan mjumbe, alikuwa nje ya nchi. Askofu Shedrack Kingori, Askofu Shedrack Kingori mjumbe. Hiyo ni idara ya habari, mahusiano na uenezi, ambapo mkurugenzi wake ni mwanahabari pamoja na naibu mkurugenzi. Asanteni sana. Naomba idara ya mazingira, maendeleo na uhamasishaji. Idara ya mazingira, maendeleo na uhamasishaji, mjumbe wake, mkurugenzi wake ni Askofu Dr. Peter Rashid Abubakari. Huyu anatuchanganyia majina kweli kweli. Peter Rashid Abubakari. Bishop Maboya, huyu mtu aina gani? Si bora tu ingebaki tu Saidi Rashid Abubakar. Peter Rashid Abubakar. Huyu ndiye mkurugenzi. Naibu Mariam Saada, Bi Mariam Saada mpiganaji. Cecilia Mrema, Bi Cecilia Mrema mjumbe aje. Winfrida Chonde, Winfrida Chonde ambaye ni balozi wa mazingira, ni balozi mwenzangu huyu ofisi ya makamu wa rais, balozi wa mazingira Winfrida Chonde. Idi Ali Mruke, Idi Ali Mruke mjumbe. Shali Kizegero mjumbe. Mwanaidi Bakari Hassan mjumbe. Shani Hemedi Mkali mjumbe. Shani Hemedi Mkali. Aisha Saleh Kaunda, Aisha Saleh Kaunda mjumbe. Moza Shabani Mlela, Moza Shabani Mlela mjumbe. Askofu Godfrey Songambele, Askofu Godfrey Songambele. Askofu leo umekuja kama uko kanisani. Unatutisha namna hii ndugu yangu. Kwa hiyo hii ni kamati, ni idara ya mazingira, maendeleo na uhamasishaji ambayo inaongozwa na Dr. Peter Rashid Abubakari. Kwa hiyo hawa ni wasemaji sana. Kwa mdomo tu hata Manara hawezi. Karibu sana Askofu Peter, karibuni sana. Idara ya vijana. Idara ya vijana namuomba Salum Mwaifuge mkurugenzi, Askofu Mchungaji Moses Mapunda naibu mkurugenzi, Isla Alhat mjumbe, Jamal Juma Mikidadi mjumbe. Hawa ni vijana. Shabani Halidi Nongwa mjumbe, Muzammil Maligwa mjumbe, Shukuru Milanzi Vijana, Shukuru Milanzi mjumbe, Mohamed Makata Mbukuzi mjumbe, Ramadhani Saidi Kasitu. Ni vijana hao. Wengine wako mlimani kule chuoni, wengine wako katika vyuo mbalimbali. Maria Patrick Haule, Maria Catherine Shayo, wengine wako safari, Queen Shayo, Daniel Eliona, Raihana Alhat, Elizabeth Mbwambo, Flora Maro Bugao, Abdul Karim Ayub, Yusuf Labia, Baraka Fundisha. Kurugenzi, wajumbe wako wengi hawajafika leo. Au bado wanashangilia Yanga mpaka leo? Nancy Modest Mtie, Salma Saidi Tungwe. Hii ni idara ya vijana. Si mnaona ni vijana kweli kweli? Na wako wengine hata kuoa bado hawajaoa, wako single. Wako single wanaitwa. Kwa hiyo ni idara ya vijana na ina kazi zao. HWPL wana mpango maalum na hawa watu. Kwa hiyo Korea iko karibu. Asanteni sana. Tunakwenda katika idara ya mambo ya dini. Idara nzito ya mambo ya dini. Mchungaji George Fupe mkurugenzi. Yaani yanapotokea mambo ya dini kwanza yanakwenda huko. Sheikh Talib Ahmed Abdallah, Sheikh Ahmed Jalala mjumbe, Sheikh Talib naibu mkurugenzi, Sheikh Ahmed Jalala ametoka. Askofu Ali Nsiso ametoa dharura, yuko safari. Askofu David Mwasota ametoa dharura. Sheikh Sha'rawi kutoka Kigoma, huyu ni msomi wa chuo kikuu cha Masri pale Egypt, Harun Sha'rawi. Mchungaji Samuel Kabonaki ni mjumbe wa idara hiyo ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa mkoa wa Dar es Salaam, yeye ni mjumbe katika hiyo idara. Kama alivyosema katibu mkuu, yanapotokea mambo ya dini yakipelekwa katika sura kama hii, Mheshimiwa Waziri, tutapigana kweli? Yanaisha tu mara moja. Sheikh Saif Siddiq mjumbe, Askofu Charles Howard. Askofu Charles, huyu Askofu Charles. Sheikh Athmani Mtasha, Sheikh Athmani Mtasha huyu ni afande lakini ni mwanachuoni, msaidizi wa afande IGP. Father Likoko, Father Likoko kutoka Roman Catholic ni mjumbe ambaye yeye ndio yuko kwenye kitengo cha mahusiano katika kanisa Katoliki, mjumbe katika idara hiyo. Sheikh Manda Mkonga, Sheikh Manda Mkonga mjumbe wa idara hiyo. Askofu Dr. Solomon Masangwa ametoa udhuru kutoka Arusha. Sheikh Muhammad Lidonge, Sheikh Muhammad Lidonge kutoka Mtwara, na Sheikh Hussein Injunje ambaye ni Sheikh wa wilaya ya Arusha, Arusha Jiji. Sheikh Hussein Injunje. Hii ndiyo idara ya mambo ya dini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo upande mmoja wanasema takbir, alafu mwingine unasema haleluya. Asanteni viongozi.
Asante sana.
Naomba idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa.
Idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa, mkurugenzi wake ni Mheshimiwa Athmani Mfutakamba, naibu waziri mstaafu na DC mstaafu, ndiye mkurugenzi wa idara hii. Alafu pia nitampa, kuna jambo letu waliseme la Desemba 2. Tuna jambo la matembezi na Mama Samia, ambapo mgeni rasmi tunamtarajia kuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 2 Desemba. Mheshimiwa Mfutakamba atalielezea hapa. Askofu Profesa Rejoice Ndalima, naibu mkurugenzi. Profesa Ndalima, naibu mkurugenzi. Mheshimiwa, tupande juu. Sheikh Idi Ramadhani mjumbe. Sheikh Idi Ramadhani mjumbe. Bi Shamim Adam mjumbe. Shamim Adam, Mheshimiwa naibu waziri, mjumbe wetu wa idara, alipata uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa kuwa dasi kule Mtwara. Kwa hiyo amekwenda huko sasa, yeye ni dasi kule Mtwara. Askofu Dr. Julius Laizer ametoa udhuru, yuko Arusha. Mheshimiwa Riazi Ahmed. Riazi Ahmed yeye ni mjumbe katika idara hii ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa. Na baadhi ya idara, Mheshimiwa Naibu Waziri, zishaanza kazi tayari. Yes. Sheikh Hussein Afif. Sheikh Hussein Afif yeye ni mjumbe wa idara hii ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, ni msomi wa Egypt huyo, pale chuo kikuu cha Al Azhar Masri, ni mjumbe katika idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa. Mwana Harusi Hassan. Mwana Harusi Hassan, yeye ni mjumbe. Si huyu anayekuja? Huyu anayekuja ni nani? Ndio yeye. Hiyo rangi uliyovaa ndio shida. Ana harusi, yani wiki hii kweli hiyo rangi inavalika. Mwana harusi Hassan mjumbe. Mchungaji Kostosila Kalata ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, mjumbe. Taqi Zakaria Athman. Taqi Zakaria yeye yuko nje ya nchi. Yeye yuko nje ya nchi na anaendelea kufanya kazi za jumuiya akiwa masomoni. Hii ndio idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa ambayo inafanya kazi za JMAT duniani kote. Nashukuru sana, lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa Mfutakamba, hebu uliseme lile jambo letu la Desemba 2, ulitolee taarifa hapa kwa sababu wote tunawahitaji hawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Jumanne Sagini, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JMAT pamoja na uongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwisha peleka barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kumwomba awe mgeni rasmi katika matembezi ya hisani ambayo tumeyapanga yawe tarehe 2 mwezi Disemba kuanzia saa 11:30 asubuhi kuanzia hapa hapa Karimjee. Itakuwa ya kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo wale wenye uwezo, ni radhi Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye uwezo kama Yanga wanaweza kuenda kilomita 21. Kilomita 21. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunapendekeza ni 25,000 kadi zitaanza kutolewa, 25,000 kupata t-shirt pamoja na medali kwa watu watakaomaliza zile kilometers. Kwa hiyo tutaanzia hapa, tutakwenda mpaka Green Park. Tukitoka Green Park tunakwenda Coco Beach. Coco Kiwango fulani. Musa Nkanga tumefanya mawasiliano naye, lakini pia tunatarajia pia kupeleka mwaliko kwa Filbert Bayi pamoja na Simbu tumempata sijui au bado tunafanya utaratibu. Kwa hiyo tunaomba wajumbe wote wa JMAT tushirikishe wananchi, na lengo la matembezi haya ya hisani ni kupunguza baadhi ya changamoto za kifedha za JMAT. Kwa hiyo tuwapelekee hizi tiketi washiriki mbalimbali ili tuweze kupata kipato ambacho kitasaidia katika kufanya shughuli zetu hizi za JMAT, ambazo kwa kweli na mimi niwe mmoja wa kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu nimeshapata wazo kuhusu ile Nobel Prize. Ni kuandika barua na utaratibu unaojua, tutapeleka tu kule Oslo, Norway. Kwa hiyo swala la kutafuta Nobel, kwa sababu mwenyekiti wetu anastahili. Nashukuru.
Asante mkurugenzi, labda ungemalizia na salamu za mzee Jakaya, alafu na zile tiketi tunazipata wapi?
Niwe radhi. Ndio. Sisi tulikwenda, mimi pamoja na katibu Riaz Ahmed, tulikwenda kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4. Tulikuwa tumependekeza yeye ndio awe mgeni rasmi. Yeye akatushauri tu kwamba ni vizuri tumombe Mheshimiwa Waziri Mkuu awe mgeni rasmi, lakini yeye ameshakubali kwamba siku ile tutatembea na yeye kama mgeni maalum, kwa sababu yeye tayari na amekubali. Nashukuru.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Tunawashukuru sana. Karibuni. Idara ya utamaduni, utalii na michezo. Mkurugenzi wake ni Bi Orpa Godfrey. Mwanzo katibu alisoma ile karatasi ambayo tuliifanyia maboresho. Ile ambayo tuliisoma tuliifanyia maboresho. Sasa mkurugenzi wake ni Orpa Godfrey badala ya yule ambaye alitajwa na katibu mkuu baada ya maboresho, waje hapa. Na naibu wake ni Abdullahi Fundi, naibu mkurugenzi Abdullahi Fundi. Wajumbe Mchungaji Sadiki Kinanga, Mchungaji Sadiki Kinanga, Bi Sharifa Molel, Bi Sharifa Molel, Sharifa Molel, Amani Lukumai, Amani Lukumai, Lightness Godfrey, Lightness Godfrey, Tumaini Mufumu, Waka Waka. Huyu ndiye Waka Waka, Tumaini Mufumu. Ila leo ungenishauri wale wachezaji wako wale kuhusu kuvaa kanzu, ningekwambia hapana. Ungewavalisha vitu vingine. Najua kanzu mavazi ya watu wanaoyaheshimu. Ungenishauri kabla, ningekwambia uvae vingine, lakini ndo mambo taratibu, sio? Waka Waka. Waka Waka, Tumaini Mufumu, Sabra Zahrani. Sabra Zahrani anaumwa. Sheikh Ayub Hussein toka Arusha, Sheikh Ayub Hussein. Asma Seif naye anaudhuru. Hii ni idara ya utamaduni, utalii na michezo ambayo mkurugenzi wake ni Orpa na Abdullahi ni naibu mkurugenzi. Mkurugenzi yuko Dodoma, ameingia jana juzi, na naibu wake yuko hapa Dar es Salaam. Asanteni sana, tunawashukuru. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mambo ya michezo na utalii, hawa watatupeleka salama.
Tunataka tutembelee mbuga zile na kila mahala, utalii wa ndani, ile tua ya mama, yote nyinyi ndio ambao mtakayo tusaidia namna ya kuieneza. Idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki. Idara ya 9. Mkurugenzi ni Mchungaji Peter Kitangwa. Naibu wake namba 1 ni Doto Maganga. Naibu namba 1 ni Doto Maganga. Naibu namba 2 ni Leila Riaz Banji. Tumeona hii tuweke manaibu wawili. Ya Bi Doto Maganga mara nyingi anakuwa na majukumu mengi, kwa hiyo Leila atakuwa anamsaidia. Mratibu namba 2. Ustadhi Kamba Hassan Kamba, Ustadhi Kamba Hassan Kamba, Talib Juma, Talib Juma, Sheikh Hamisi Hussein Mtonga, Sheikh Hamisi Hussein Mtonga ambaye ni mwenyekiti wa vijana BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Hamisi Hussein Mtonga ni mjumbe katika idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki. Bishop Richard William Msigwa ni mjumbe idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki. Idara muhimu sana. Obed John Kikao, Obed John Kikao ambaye ni mtumishi katika Radio Upendo. Radio Upendo eh? Radio Upendo, Obed John Kikao ambaye ni MC wetu hapa. Esther Malima, Esther Malima yeye ni mjumbe katika idara hiyo, ambaye ndiye katibu wa Temeke, sio?
Ndio.
Katibu wa JMAT Temeke. Max Kaya, Max Kaya mjumbe. Engineer Odilo John Maliga
Amefiwa.
amefiwa engineer. Mohamed Msofe
Hajafika Arusha.
anaudhuru. Shamim Adam ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa dasi kule. Idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri, idara muhimu sana. Idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri, Afande Kandal Musa Musa, afande mstaafu wa jeshi la wananchi, ndiye mkurugenzi. Juliana Tengemea, naibu mkurugenzi. Kandal Musa hajafika. Sheikh Saif bin Siddiq, mjumbe. Sheikh Saif bin Siddiq. Sheikh Yahya Mkali, Sheikh Yahya Mkali. Askofu Doroth Gamba, Askofu Doroth Gamba. Sheikh Muhammad Abdi, Sheikh Muhammad Abdi, idara ya migogoro hiyo, usuluhishi. Sheikh Muhammad Abdi. Askofu Dr. Restus Peter Mtei, Mama Afrika huyo, Mama Afrika huyo, mtu wa Yesu kweli kweli. Kila siku ukimtafuta kwenye simu yuko huko. Mama Afrika. Mchungaji Banza Ikome, Mchungaji Banza. Sheikh Abdallah Matulanga, Sheikh Abdallah Matulanga ambaye ni mjumbe wa Baraza la Masheikh ya Mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Salmu Ilmi, Sheikh Salmu Ilmi, huyu mzee wetu, panda huko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, huyu ndiye mzee ambaye aliiwezesha Yanga zile bao 5. Mtafute kwa wakati wako. Lazima tuwe na benchi la ufundi ndani ya jumuiya. Benchi la ufundi lazima liwepo.
Askofu Bernardina Nyoni, Askofu Bernardina Nyoni, J Mat Kinondoni. Chifu Msagata Fundikira, Chifu Fundikira yuko Morogoro, katoa udhuru. Chifu Isaac Ole Kisongo, Chief Isaac Ole Kisongo ambaye ni kiongozi wa Masai Tanzania, yuko katika idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri. Unajua kule Umasaini kule mambo ya ardhi na mambo mengine, wazee kama hawa kuwa nao muhimu sana. Isaac Ole Kisongo, mzee ambaye anaweza kula samaki kwa umma. Walinialika siku moja kule Arusha, basi nikamshangaa samaki anakula kwa umma mwanzo mwisho mpaka kichwa. Askofu Solomon Masangwa ametoa udhuru. Askofu Eliud Isangia ametoa udhuru. Gaston John Maliga, Gaston John Maliga amefiwa. Hiyo ni idara ya mwisho, idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba hii sasa uliyebaki ni wewe kuhitimisha jambo hili na kutoa tu tamko lako baada ya hotuba yako kwamba umezindua rasmi idara za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo sasa, kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kutoa salamu zako na salamu ambazo alizokupa Mheshimiwa Waziri Mkuu unayemwakilisha.